Kia mimi siri hii pesa nahemea na nyumbani wale washibe.
Eh. Eh.
Kwani ngoja, wewe hauna wazazi hapo ulipo?
Wazazi wapo.
Sasa
Sasa sina mzazi mmoja, ni baba tu.
Nimepata alama A katika masomo yangu sita ya mtihani wa taifa niliyofanya. Niko hapa kujiandaa kwa ajili ya form 1.
Ulijuaje baba anataka kuuza shamba?
Mimi nilivijua, nilikuta wanaandikiana.
Ulijuaje?
Mtoto noma. Ngoja.
Babako angeuza shamba angekupa hela?
Hapana, sisi tutaishi wapi?
Kwa nini asikupe?
Yangu naitwa Antony Petro Magogwa. Nilianza kutrend mwaka 2017 mwishoni na nikapata mfadhili. Nilitrend kwa kumshtaki babangu kuuza shamba la familia tulikuwa tunalitegemea, ndio nikapata mfadhili amenisomesha mpaka sasa hivi nimemaliza elimu yangu ya msingi. Nimeona utofauti mkubwa tangu nilivyokuja huku, maana nilikuwa sijui lugha tofauti tofauti, nimeweza kujua Kiingereza, nimeona kweli mabadiliko makubwa kwa maisha yangu. Yes, of course, I want to beg the President of the United Republic of Tanzania to arrange for me a good school in order to go to increase my ambition in order to achieve my goals in the life. Nimehitimu elimu yangu ya msingi katika shule ya msingi Amani Hills. Nimepata alama A katika mtihani wangu wa taifa masomo yote niliyofanya. Ndoto yangu ni kuja kuwa mwalimu ili niweze kuielimisha jamii, na ninaiomba serikali na Mheshimiwa Rais wanaoangalia video hii waweze kunipangia shule bora kitaifa ili nikaweze kutimiza ndoto zangu. Mimi masomo ninayopenda ni physics, kemia na mathematics.
Ya, kwa majina naitwa Mr. Msuya. Mimi ni mkurugenzi wa Amani Hills English Medium pamoja na Furahini Youth Secondary School, mahali ambako mtoto Anton au kijana Anton yupo leo. Ni furaha kwa kweli isiyo ya kifani kuelezea mafanikio ambayo Anton ameyapata katika safari yake ya elimu, na ninaamini kwamba mafanikio haya yanawasilisha watu wengi katika jamii yetu, watoto wanaopita katika mazingira magumu, lakini pia wadau mbalimbali. Kwa hiyo mafanikio aliyopata Anthony ni kama kusema kwamba inawezekana, usikate tamaa, inawezekana, pambania ndoto zako. Nimekutana na Anthony kwenye mitandao ya kijamii nilipoona video yake ina trend, nika comment pale kwenye ile video. Ilikuwa ni video ambayo Anthony alikuwa ana elezea jinsi ambavyo amemshtaki baba yake ambaye alikuwa anataka kuuza shamba la familia. Kwa hiyo watu walikuwa wana comment sana mambo mengi na nini, lakini nakumbuka mimi nilicomment pale kwamba ninatamani nimsaidie, nimsomeshe huyu mtoto, na kwa kweli Mungu akasaidia katika nchi yote hii, shule nyingi katika taifa letu, lakini amekuja kwetu na amehitimu Amani Hills English Medium. Anton nimempokea mwaka 2018 around mwezi wa 4 ndio amefika katika wilaya yetu ya Mwanga akiwa mtoto mdogo, nafikiri kwa kati ya miaka 8 9 hivi na sasa anahitimu darasa la saba, obviously hapo kwenye 15 16, ndio. Wakati Anthony anazungumza katika ile video kumshtaki, akielezea jinsi alivyomshtaki baba yake, mimi niliona kwamba huyu ni mtoto mwenye ufahamu, lakini pia niliona kwamba kuna kusudi kubwa la Mungu juu ya maisha ya kijana huyu, na mimi kama mwalimu, lakini pia kama mtumishi wa Mungu, nikaona kwamba nafasi hii haifai kupoteza kabisa. Kwa hiyo moja kwa moja nikalenga kwamba nataka aingie shuleni asome, na leo hii tunamtukuza Mungu, amepata A kwenye masomo yote aliyofanya mtihani, masomo yote amepata A, na ndio maana ninaungana na yeye kuiomba serikali na viongozi mbalimbali kwenye Wizara ya Elimu ambao wataona interview hii, tafadhali watusaidie kumpeleka kwenye shule yenye hadhi ya kitaifa. Najua shule za vipaji ni nyingi, lakini natamani aende kwenye shule yenye hadhi ya kitaifa kabisa. Tafadhali ninaomba sana juu ya hilo.